Mimi sihubiri kwa ajili ya pasta wako. I'm just opening your eyes. Uliamini mchungaji wako na ukamuita baba, alifunga na kuomba kwa ajili yako. Ulienda biashara ukafanikiwa, ulienda kazi ukapata promotion. Leo mwanangu, usipofanya kile ambacho ulikuwa unamfanyia Mungu, walimwengu hawatajua, watakucheka tena. Ukiachishwa kazi watakucheka. Sikia, walimwengu hawana hasara na wewe. Kuinuka kwako ndio uchungu wao. Ulipopata kazi walikasirika, ulipoolewa walinuna, ulipozaa mtoto walienda kwa waganga, na ukianza kufilisika wataongea. Maana hajui uhusiano kati yako na Mungu wako, hajui mahali ambapo ulipitia ukiwa tasa, ukaenda madhabahuni ukamtolea Mungu sacrifice, Mungu akakupa mtoto. Ni waerevu tena ni wajanja, wanakuja na ujanja mwingi kuharibu uhusiano wako na Mungu. Hii si uhusiano wako na pastor, hii si uhusiano wako na kanisa. It is your relationship with God through the altar. Maandiko yananiambia Yesu akawa sadaka ya Mungu na shetani akamcheka. Ndivyo wanaoenda kwa waganga watakucheka. Shetani akasema kama wewe ni mwana wa Mungu anguka, utaokotwa tu. Uko na njaa, geuza mawe iwe ni mkate. Na Yesu akifa, shetani akacheka. Yu wapi mwana wa Mungu? Kama wewe ni mwana wa Mungu tutoe hapa. Mbona tusulubisha pamoja nawe? Dhiaka. Na hivyo ndivyo wamepanga kufanya usiposimama imara na madhabahu. Petro akamwambia Yesu, hautasulubishwa. Yesu akamwambia, rudi nyumba yangu shetani, wewe uelewi mapenzi ya Mungu. Hivyo ndivyo wajua walivyo, hawaelewi mapenzi ya Mungu. Unapopeleka sacrifice madhabahuni, shetani ataongea, atakwambia kuna corona, atakwambia kuna magonjwa, atakwambia leo huwezi, wewe unajua lockdown inakuja, na huenda Mungu atakuepusha na lockdown, na huenda sacrifice ya Wakristo kuanzia leo hii itasababisha Wakenya wazidi kupona. Kiwango cha watu wanaopona kiwe kikubwa kuliko kiwango cha watu wanaoingia na magonjwa. That is my prayer, kwamba sacrifices zetu kwenye madhabahu ya Kristo aliyejenga taifa la Kenya, hizo sacrifices ziwe manukato machoni pa Mungu. Mungu akuepushe na magonjwa haya ya corona, na ukishikwa upone mwanangu, upone in the name of Jesus Christ. Mungu akamwambia Balak na Balaam, huwezi ukalaani Yakobo, Yakobo amebarikiwa. Kwa nini? Abrahamu alimtolea Mungu sacrifice, alimjengea Mungu madhabahu Betheli. Yakobo alimjengea Mungu madhabahu akamimina mafuta. Mwanangu, ukienda madhabahuni siku ya leo na masaa haya unaonisikia, usisikize jirani, usisikie mtu. Katika jina la Yesu Kristo, wachana mtu. Sikia, Abrahamu alikuwa tasa akiendelea kumtolea Mungu, hata Lutu huenda alimcheka. Akamwambia, mzee, wasema waongea na Mungu, lakini kila mara hujawahi zaa. Mimi sitoi kama wewe, lakini niko na watoto. Listen to me. Mbegu ya Mungu ni bora mara elfu kuliko mbegu ya mtoto wa kawaida. Samueli alikuwa bora kuliko wana wa yule mwanamke mwingine, na Isaka akawa bora kuliko wana wote wa Lutu. Lutu alikuwa na wasichana warembo, lakini hakuna mtu aliwaoa. Lakini Isaka alikuwa kijana mmoja. Rebeka aliposikia anatafutwa na Isaka, alitoroka mbio hata bila kumwona, akaenda akakubali kuolewa. God's favor will come upon you wakati ambapo unahusika kwenye sacrifice and tithe. Connect yourself to the altar. Wengine wanaingia kwenye magari yao saa 5 asubuhi, wanaenda kwa wachawi, na wameweka mbuzi na wameweka kondoo kwa buti ya gari, wanafika kwa wachawi. Mwanangu, Ikiwa mtu anaenda kwa mchawi na kondoo na kwa mganga na kondoo, wewe unaenda kwa Mungu wako na nini? Miungu yao wanaenda na kondoo. Listen to me. Sisi wengi wanasema, Pastor, huyu mtu ako na pesa ni devil worshiper. Listen to me. Maandiko yanasema mkono unaotoa umebarikiwa. Na Abrahamu alimtolea Mungu akawa the richest man. Ayubu akamtolea Mungu akawa the richest man. Yakobo alimtolea Mungu akawa the richest man. Maandiko yananiambia Solomoni alimtolea Mungu kondoo maelfu akawa tajiri kuliko mtu yeyote. We should be the richest people. Let us learn from our fathers. Kwa nini tuseme ni madevoli? Listen to me. Tafuta Mungu na sacrifice yako. Hata kama sio leo, hautaangamia. Mungu atakuepusha na janga hili. Huenda sacrifice yako itakuepusha na kitendo kibaya ambacho shetani amepanga. Listen to me. Abrahamu akaondoka akatoka Kanaani akaenda Misri. Alipofika mfalme wa mji ule akachukua Sara. Now listen, wakati umesimama na sacrifice kwenye madhabahu, kuna vita vingine hautapigana, Mungu mwenyewe atakupigania. Baada ya muda kadhaa, mfalme wa Misri akamchukua Sara kama mkewe, lakini Mungu amemzuia asimguze, asionane naye kimwili. Kisha wakapigwa na magonjwa kwa kizazi. Baadaye akamwambia Abrahamu, mbona ulinidanganya? Sara kumbe ni mke wako, mimi nimepigwa na magonjwa na nyumba yangu, ondokeni hapa. Waliondoka wakiwa matajiri, walipewa mali na maadui. Ukiwa na sacrifice yako madhabahuni, hata katikati ya maadui, Baba atakutajirisha. Hautatoka katikati ya wachawi mkono mtupu, utaenda na mali yao. Maandiko yanasema walimfukuza Abrahamu, lakini walimwambia chukua na kila kitu nilichokupa, nimeogopa. Kwa sacrifice yako, Mungu abariki chochote ulicho nacho. Hata wachawi na waliojaribu kukupokonya ndoa waogope mumeo, waogope ndoa yako, waogope watoto wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wapendwa, kwa sacrifice hii tutashinda. Katika sacrifice hii ndoa zitarudi. Kwenye sacrifice madhabahuni kazi itadumu. Tutaingia lockdown na tutarudi kazini, hatutafutwa kazi. It is all about sacrifice. Connection kati yako na mbingu na madhabahu. Usiache madhabahu yako ikauke. Usiache madhabahu yako ikauke. La sivyo, wapendwa, umejenga nyumba nzuri, umeenda nyumbani, yule mwenzako aliyekufukuza nyumbani bado anaenda kwa mganga wake. Wewe huendi kwa Yesu na huendi madhabahuni. Pastor, nitaendaje? Uko na simu yako, unamjua pasta wako. Hata sijakwambia utume kwangu. Kwangu utatuma ikiwa Mungu amekwambia. Unaweza ukatumia hizo namba. Mungu akikwambia hiyo madhabahu ni madhabahu yenye nguvu, unaweza kutumia hizo namba ukatuma sadaka yako ukapata jina Ezekiel. Lakini cha msingi ambacho nahubiri si kwamba utume pesa kwangu, ni Wakristo tuwe makini. Twaweza filisika. Kama tulikuwa tunatolea pasta, basi hatukustahili kutoa. Na kama kuna mtu anaweza kufika mbinguni na akapeana sadaka yake mbinguni, nenda kesho asubuhi. Na kama hatuwezi, maandiko yanasema peleka kwa Mlawi, peleka kwa kuhani, take it to the priest. Mimi sihubiri unilipe,